Tutakuwa na wiki tatu za kushughulikia mji wa imani ndani ya mtu. Sema mji wa imani ndani ya mtu.
Ndani ya mtu.
Haleluya.
Amen.
Mji wa imani ndani ya mtu, nilisema ndani ya mwanadamu wa kawaida, Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani ndani yako wewe ni hekalu. Hekalu kama hili, hema kama hii ina maeneo mbalimbali. Unaona kuna eneo la kawaida, kuna eneo la madhabahu, kuna eneo ambapo wamekaa waimbaji, kuna eneo wamekaa viongozi ndani ya hema hii. Haleluya. Kwa hiyo anaposema haujui ya kwamba miili yenu ni hekalu, ndani ya hekalu kuna vyumba. Kwa lugha nyingine tunaiita miji ya rohoni. Kazi yake ni kutengeneza imani, na mara nyingi huu mji ndio unasimamia maarifa ya kiroho. Ukisikia mmoja anaimba kwa ufunuo na mwingine anaimba kawaida, ukisikia anahubiri kwa ufunuo na anahubiri kawaida, yote haya yanapimwa kwenye mji wa imani. Lakini pia kuna mji wa utawala, utawala na uongozi. Kuna mji wa utawala. Kuna watu hauwezi kuwatenga na kazi za kiutawala. Kanakuwa ni kadogo, lakini watu wanakapenda kuwa kiongozi, wanampenda aongoze. Kalikuwa kamonita shule ya msingi, kanakuwa kakilanja, kanakuwa kakaka mkuu, kadada mkuu, kanaenda hivyo mpaka chuo kikuu, mpaka anamaliza kwa. Kwa nini? Ndani yake ana mji wa uongozi. Sio jambo la yeye kujifunza, hapana, lina emanate, linainuka kutokea ndani. Umiliki mali, uwezo wa kukaa na vitu, uwezo wa kukusanya. Unaweza ukashangaa mama asiye na ajira ni mama ntilie, ni mama mshona nguo, ni mama wa hivi na hivi, amejenga na anamiliki. Alafu kuna baba ameajiriwa na kitambi anacho amejaa hivi, akikaa kwenye kiti unakuta tumbo limetokezea pembeni ya nguo, lakini hana hata kiwanja. Kwa nini? Yawezekana kabisa mji wake wa rohoni unaosimamia umiliki wa mali haupo, umeshikiliwa, umeibiwa, umechafuliwa, umekaliwa. Hebu weka mikono juu, sema kwa damu ya Yesu, nisikie mema leo kwa jina la Yesu na kuamrisha, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Kuna mji wa rohoni unashughulikia sifa na heshima za mtu, unaingiza jina lako, likalipa nguvu jina lako. Ngoja nikwambie, hapa chini ya jua jina huwa lina nguvu kuliko mtu. Ndio maana kuna watu ukisikia majina yao unaogopa, hata kama hujawahi kuwaona. Unaweza kuongelea jina la Magufuli kipindi chake lilikuwa na nguvu, anaongelea Dar es Salaam, watu vijijini wanatetemeka na wanajua hakuna namna atawafikia, lakini jina lake amesema nani? JPM, wanatetemeka. Kwa nini? Mji wake wa jina ulikuwa ni mkubwa, una uwezo wa kukalia, sio mtaa, ni mji uliokalia taifa. Ndio maana wakati Yesu anapambana na mateso yote, alikuwa ameahidiwa mji wa jina peke yake. Aliambiwa tu baada ya yote utapewa jina lipitalo majina yote. Wakifunga mji wa jina ndani yako, hata anayetakiwa kukuheshimu na kudharau. Jina la mtu, mji unaosimamia majina ya mtu, ukichafuliwa, hata aliyetakiwa kukubariki anakulaani. Haleluya, anakulaani. Ndio maana utasikia mtu anasema hivi, anataka kuchafua jina langu, sitakuwa tayari. Kwa nini? Anaweza kwa ama kwa kujua ama kwa kutokujua, lakini anajua kabisa kwamba jina lina nguvu. Haleluya. Sema mji unaosimamia sifa za mtu Haleluya, haleluya.
Mji unaosimamia Sifa za mtu. Amen.
Ndio maana kuna majina mtu akipewa yanamwondolea sifa.
Amen.
Tamari alivaa vazi fulani akapewa jina la ukahaba. Yefta alikuwa mtu shujaa, lakini jina la mama yake likamfanya akakataliwa. Biblia inasema naye Yefta alikuwa mtu shujaa, lakini mtoto wa mwanamke kahaba, akapoteza sifa kwa sababu ya jina la mama yake. Sema mji wa majina.
Mji wa majina.
Haleluya. Kwa hiyo kuna miji ya rohoni ambao unashughulikia ndoa.
Amen.
Haleluya. Mji wa ndoa, mji wa ndoa, unakuwa na mji wa ndoa ndani yako. Haleluya. Unakuta mtu ameingia kwenye ndoa, ile ndoa wanakuwa wanaishi nusu duniani nusu mbinguni, they are happy always. Haleluya. Kwa nini? Sio kwa sababu wana maarifa mengi, hapana, lakini ndani yao ule mji wa ndoa umekuwa compatible. Haleluya, umekaa sawa sawa. Haleluya. Sasa katika miji yote ile ya rohoni, nimesema kwa muda wa wiki 3 tutakuwa nashughulikia mji wa imani. Biblia inasema aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Sema nionavyo ndani ndivyo nilivyo.
Nionavyo ndani ndivyo nilivyo.
Nikiona nimeshindwa ndivyo ilivyo.
Nikiona nimeshindwa ndivyo nilivyo.
Nikiona huzuni ndivyo nilivyo.
Nikiona huzuni ndivyo nilivyo.
Nikiona amani ndivyo nilivyo.
Nikiona amani ndivyo nilivyo.
Unanielewa? Lakini sio tu aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Mungu anasema kwamba anawatendea watu kwa kadiri ya nguvu iliyo ndani yao. Hii nguvu iliyo ndani yao ndio inaitwa imani. Haleluya. Inaitwa nini?
Imani.
Imani. Haleluya. Ehe. Na hii miji ya rohoni inatofautiana mtu hadi mtu kulingana na maarifa ya rohoni, lakini pia namna alivyoumbwa. Biblia inasema kuna wengine aliwaita kuwa mitume, wengine akawaita kuwa manabii, wengine akawaita kuwa wachungaji, wengine akawaita kuwa walimu, wengine akawaita kuwa nini? Wainjilisti. Lakini nataka nikwambie kuna wengine wameitwa kuwa waimbaji, kuna wengine wameitwa kuwa watoaji, kuna kila mtu kwa namna alivyoitwa, lakini yote hayo yanaditani uwezo wa mji wa rohoni. Sema mji wa imani wa rohoni.
Mji wa imani wa rohoni.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati naongelea mji wa rohoni wa imani, nikaamua kuchukua kipengele kimoja cha kuhusu, kwa sababu ni mwanzo kabisa wa mwaka, kinahusiana na kupanga. Sema kupanga kunakohusisha imani, au sema kuihusisha imani katika mipango yangu ya mwaka 2025.
Kupanga kunakuhusisha imani. Kuhusisha imani katika mipango yangu ya mwaka 2025.
Haleluya.
Amen.
Sema tena kuihusisha imani katika mipango yangu ya mwaka 2025.
Kuhusisha imani katika mipango yangu ya mwaka 2025.
Hili ndio litakuwa somo letu la leo. Waebrania 11:1. Waebrania 11:1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Naam.
Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika
Naam. Kwa sababu hiyo imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ishia pale pale.
Amen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hayajatokea bado, mambo yanayosubiriwa yafike, yanawekewa neno imani. Ukiwa na nguvu ya kuyasubiria mambo ambayo hujayapata, ile nguvu ya kuyasubiria, ile nguvu ya kuyaona yale mambo yatafika bila kushindwa, hiyo inaitwa imani.
Amen. Amen.
Yaani kuna tofauti ya imani na kusubiria. Kusubiria ni tendo la kukaa ukingoja ahadi kutoka kwa mtu ambaye tayari anajua injinia itakuwa. Lakini imani ni nguvu ya kusubiria bila kuchoka.
Yes.
Kwa nini panahitaji imani katika kupanga? Mipango yote unayojua chini ya jua ni jambo litarajiwa. Hawezi kupanga kwa ajili ya jana, maana imeshatokea. Hawezi kupanga kwa ajili ya
Amen.
Why most of us fails? Kwa nini watu wengi wanashindwa? Watu wengi wanashindwa kwa sababu walipanga bila imani, walipanga kwa akili, lakini hawakuweka imani. Na Paulo anasemaje? Anasema kwa maana hawakuona matunda kwa sababu lile neno walilosikia hawakulichanganya na imani. Lile neno walilosikia hawakulichanganya na imani. Walisikia mtabarikiwa, lakini hawakuweka imani kwamba mimi nimebarikiwa.
Jesus.
Waliambiwa utaolewa, hawakuweka imani kwamba mimi mume wangu yupo. Wakaja wakasikia watu wanaambiwa kwamba hivi idadi ya wanawake ni nyingi kuliko idadi ya wanaume. Kwa nini? Tumeona taarifa za sensa. Hiyo taarifa ya sensa ni kwa ajili ya dunia. Hesabu ya mbingu, mwanaume na mwanamke. Mungu, yani ukisema wanawake ni wengi kuliko wanaume, usiseme wa kwangu hayupo, sema Mungu alimuumba Adamu akamuumba na Eva. Baadaye akasema wawili watakuwa. Haleluya. Ukianzia hapo kuamini unaona matunda. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunahitaji imani wakati wa kupanga? Imani inatoa nguvu ya ndani ya kulifanya jambo ulilopanga ulisimamie, ulitekeleze, uhakikishe linafika mwisho. Injili ya Luka 14 nisome. Maana ni nani katika ninyi ambaye akihitaji kujenga mnara
Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama,
asiyeketi kwanza na kupanga ahesabu gharama kwamba huu mnara naoenda kujenga utakosti namna gani,
asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi.
ili asije akaishia njiani.
Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki,
Ili watu wanaomzunguka wasije wakaanza kumdhihaki.
wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu. Sema mtu huyu alipanga akaanza, lakini hakuwa na nguvu.
Mtu huyu alipanga akaanza, lakini hakuwa na nguvu. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri?
Na hata mfalme hakuna anayekwenda kuanzisha vita kama hakukaa kwanza akaweka mashauri. Ishia pale pale.
Amen.
Lazima akae, apange, angalie rasilimali alizonazo, angalie maarifa yaliyopo yanatosha kuingia vitani, watu walionao wanatosha kuingia vitani. Usipopanga utakuwa mtu wa lawama kila siku na utamwasi Mungu. Kwa mtu mmoja anaweza, usije ukazania kusema pasipo maono taifa wakuwa unadhania kwamba taifa kama Tanzania likikosa maono ndio litaanguka. Kwa taarifa yako, taifa linaanza na mtu mmoja. Ukisikia taifa la Israeli lilikuwa linaitwa Yakobo, alikuwa ni mtu mmoja. Taifa la Waismaelia lilikuwa Esau, alikuwa mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mipango itakulazimisha kuzalisha nguvu ya ndani ya kusimamia mambo yako na yafike mwisho. So keep planning, hakikisha unakuwa mtu wa mipango. Haleluya. Lakini kila mpango, ninarudia tena, kila mpango ni jambo litarajiwa. Mipango ni akili ya mtu juu ya kesho. Ukiona jengo limejengwa ilitangulia mpango. Ukiona ghorofa lilitangulia mpango. Ukienda serikalini utakuta anakuambia kuna mpango wa maendeleo wa mwaka 2025. Kuna mpango wa maendeleo wa muda mrefu wa 20 mpaka 2050. Wamepanga kabla. Tuna mpango wa kujenga barabara. Tuna kiasi gani kiende kwenye barabara? Tunataka kujenga mashule. Tuna kiasi gani tutume shuleni? Tunataka kusomesha wanafunzi. Tuna kiasi gani kiende kwenye elimu? Kwa Lakini kilitangulia mpango. Mpango ni kama ramani inayosimamia jambo lisije likatokea tofauti na shauku ya moyo. Kwa hiyo mpango ni ramani ya shauku ya moyo ambayo ukija kwenye utekelezaji ikuzalishie jambo sawa na shauku ya moyo. Niliwahi kuambia kwamba hivi, ukiona mtu anamuoa mtu, mara nyingi huwa tunaoa au unampenda mtu ambaye hujawahi kukutana naye, unampenda mtu aliye kwenye mpango wako. Haleluya! Na ndio maana wakati mwanaume anaomba Mungu nipe mke wa kuoa, inabidi mwanamke aombe Mungu nionyeshe nipate ananiona mimi. Haleluya! Umwambie Mungu, naomba uniletee mtu ambaye ndani yake ana taswira, ana mpango wa nilivyo. Haleluya! Kwa sababu men are always selfish. Wanaume huwa ni wabinafsi, anatafuta mtu atakayefiti mahitaji yake. Kwa hiyo anza kuomba Mungu ayainue, yani akupe sifa ya mahitaji ya mtu fulani ili akufikie. Haleluya, haleluya. So kwa lugha fupi, wanaume huwa wanaoa mahitaji yao ndani ya wanawake, wanaoa utimilifu wa mahitaji yao. So lazima kila mpango uwe na imani. Haleluya, haleluya. Sasa kwa nini imani? Niliongea siku ya Ijumaa nikasema imani inatoa nguvu ya kushikilia malengo. Imani inatoa nguvu ya kushikilia malengo. Marko 11:24. Marko 11:24.
Marko 11:24, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea,
Na Yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini mmeyapokea,
nayo yatakuwa yenu.
na yenyewe yatakuwa kwenu.
Amen.
Unajua, wakati tunaomba ni kitu gani watu wanakiita mzigo wa maombi? Mzigo wa maombi ni shauku ya moyo kuona jambo fulani limetimia. Ukisikia watu wasema nina mzigo wa maombi, Roho Mtakatifu kanipatia mzigo wa maombi, unaweza usijue kwa hakika ni jambo gani Mungu analitaka, lakini kunakuwa kwenye ulimwengu wa roho, roho yako ina shauku ya kutimiza jambo fulani litokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo hilo linakusukuma kuomba. Kwa hiyo mipango yenye imani na imani kwa ajili ya mipango yetu, imani inasimamia, inatoa nguvu ya wewe kushikilia jambo ambalo umelipanga. Mtu ambaye ana imani hawezi akapanga leo kununua bodaboda kwa sababu amechelewa kupata hela ya bodaboda akasema baskeli inatosha. Hapana, hiyo sio imani, ni kukata tamaa. Haleluya! Imani itakupa nguvu na ujasiri kwamba haya mapito ni ya kitambo kidogo, mbele kidogo nitafanikiwa, nitavaa zaidi ya leo nikishakamilisha mpango wangu.
Amen.
Haleluya! Wewe ukamkuta mtu ambaye anapambana kujenga, amekaa baa, amepanga chupa za bia, kitakuwa ni kitu kingine hicho. Lakini imani inafundisha kuwa na maono makubwa. Wakati unapanga, ukipanga kwa imani na ukaishirikisha imani wakati wa mipango, imani ina kazi ya kuzalisha picha kubwa ya kile unachotaka kufanya, maono makubwa. Kama ulikuwa unafanya biashara ya laki tatu, nne, tano, unaanza kusema mwaka kesho lazima nigote kwenye milioni 3. Imani ikikwambia nigote milioni 3, utaanza kushangaa. Wakati imani yako inakwambia nahitaji mipango ya milioni 3, tayari unaona akili inaanza kuzalisha nguvu ya kufanya mipango na kuendesha mipango ya milioni 3. Kazi ya imani tena inakupa nguvu, tumesema, ya kuyasimamia yale maono. Ukiona mtu amejenga nyumba ikaishia njiani, akasema nimechoka, nauza kiwanja, hakuwa na maono na ile nyumba, aliiga.
Amen.
Biashara nyingi.
Za leo zinakufa kwa sababu watu wanaigana. Haleluya. Ndoa zinakufa kwa sababu watu wanaigana. Ameoa na mimi naoa. Asinitishe hapa. Ameoa na mimi nafanyaje? Naoa. Ah, wanaolewa wote na mimi. Nakutana mwanaume yuko chilamba ni chilamba, anatembea anavuta miguu kama hakunaga. Anavuta miguu. Nasema liwalo na liwe, mimi siwezi kubaki peke yangu, acha hivyo tuende kwa hakunaga, na unaenda hakunaga, unaenda naye kama hakunaga. Waliokuwepo miaka hiyo wanajua.
Yes. Sema ninatangaza ujenzi imara wa miji ya roho ndani yangu, ninajenga mji wa imani isiyoyumba, ninajenga mji wa imani ya kumtumikia Bwana, ninajenga mji wa imani ya kumtolea Bwana, ninajenga mji wa imani, mji wa imani kwa ajili ya kuinua uchumi wangu.
Yes. Imani itakupa aina ya jina. Haleluya. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa. Na utakataaji. Ngoja nikwambie, ukiona bado unashinda kwenye TV, huna mipango. Na mipango ulionayo haina imani. Haleluya. Dada, kaka, yaani kabla hujapata biashara ya 500,000 una simu ya milioni 2. Hiyo simu iuze, fanya biashara. Nunua simu ya 200,000. Alafu hizo milioni 1 laki 8 fanyia biashara. Baada ya muda hiyo simu ya milioni 1 ya 200,000 na hiyo milioni 1 laki 8 uliyoiuza itakusababishia baada ya muda uwe mtu wa tofauti. Ukitaka uanguke na usifike unakokwenda, pambana na fashion. Mara nyingi fashion, ambaye anaandaa fashion kila siku, mwenzio yuko anatekeleza mipango yake. Haujanielewa vizuri? Hawa wanaoandaa fashion za kila siku, yeye yuko anatekeleza mipango yake. Je, na wewe kwenye kuvaa kwako unatekeleza mipango? Haiwezekani unaingiza 200,000 unataka uvae 400,000, utatengeneza madeni. Alafu utaanza kutafuta watu wa kukuombea kuondoa roho ya nini? Ya madeni. Unaingiza 150,000 kwa mwezi, unataka kila siku utoke out. Kiwanja unachoingia, kuna soda ya 600, kuna soda ya 2,000, kuna soda ya 100,000, kuna soda ya 10,000, lakini zote zina ladha moja. Kunywa soda ya ladha hiyo kwa kiwango chako ili utengeneze kesho yako.
Kunywa soda ya 600 kulinda mipango na maono ulionayo, ili siku moja mipango ya leo ikufanye unywe soda ya 10,000.
Prophesy, Mwana nabii.
Mipango. Alafu mipango ije kutafutie aina ya msuko. Kuna mtu ananielewa? Achana kung'ang'ana sasa hivi. Unamfokea mtu kama kaua, kwa nini hajakutumia hela ya kusuka? Kwa nini wewe umekosa? Kama unaona ni rahisi kutumia, kwa nini wewe hauna? Alivyoacha kuleta, si ungeenda kwa kutumia ya kwako? If you think money that's very simple, go with your own money. Ukiona huna hela ya wewe kwenda kusuka, acha kumfokea mtu hajakutumia hela ya kusuka. Kwa sababu yawezekana yuko kwenye utekelezaji wa mipango ambayo imemzuia asiwe na ratiba ya kusuka. Neno sina pesa halimaanishi pesa kuisha mfukoni. Neno sina pesa lina tafsiri nyingi. Ni kama neno mbona hatuonani. Neno mbona hatuonani halimaanishi hujaonekana. Yawezekana unadaiwa hujalipa. Haleluya. Mtu akiwa anakudai hajakulipa, unashangaa mtu akwambia mkuu, usizanie amekuinua juu, anakukumbusha deni lako. Kuna mtu mmoja huwa anafanya naye kazi za redio. Ikifika saa 3 usiku akwambia mheshimiwa sana, afu message imeishia hapo nini? Unajua kwamba ananikumbusha mipango yake. Haleluya. Haleluya.
Iliyoshirikishwa kwenye mipango. Kama hiyo imani ilianza na wewe kupanga, ina uwezo wa kukusimamia wakati wa changamoto. Watu wakija, niliwaambia walikuwepo Ijumaa, sababu iliyokusukuma kuanzisha jambo ichunguze sana, alafu siku ukitaka kuliacha hilo jambo, hakikisha sababu ya kuacha ulichokianzisha ni kubwa na ina umuhimu na ulazima kuliko sababu iliyokusukuma kuanzisha. Haleluya! Vinginevyo hutafikisha kitu chochote mwisho. Watu wengi wamekuwa akina Subiri. Alikuwepo, rudia tena, alikuwepo, subiri na nitaanza. Alipokufa nitaanza, atabaki nani? Subiri. Kunaleta saburi,
Saburi na iwe kazi kamilifu.
na saburi inafanya jambo liwe nini? Ili mpate kuwa wakamilifu, watimilifu, bila kupungukiwa na neno.
Amen.
Amesema majaribu yanayokuja yanakuja kuijaribu imani yenu. Sema imani yenu, imani yangu. Kinachojaribiwa sio wewe, inajaribiwa